Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji mpendwa wa Kishki TV, nikukaribishe katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani inayosema wajue vinara wa mwaka 2020. Je, ni kina nani hao vinara na kwa nini ni vinara? Ungana nami hadi mwisho wa kipindi hiki. Ninayekuletea matangazo haya si mwingine bali ni Yahya Twaitin. Mtazamaji wa Kishki TV, ni kipindi maalum, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya wajue vinara wa mwaka 2020. Je, ni kina nani hao na kwa nini uwajue na sababu zipi zilizotufanya leo hii tuweze kukuletea kipindi hiki maalum. Ungana nami katika kipindi hiki kuanzia mwanzo wake hadi mwisho wake ili uweze kuwafahamu vinara hao. Leo hii tupo katika shule ya Al-Hikma Girls, shule ambayo inamilikiwa na taasisi ya Al-Hikma Foundation chini ya usimamizi wa mkurugenzi wake Sheikh Nuruddin Kishki, ambapo inapatikana shule hiyo maeneo ya Temeke jijini Dar es Salaam. Na leo vinara wetu ni wanafunzi waliomaliza kidato cha nne mwaka 2020. Tutapata kuwafahamu majina yao, lakini kufahamu changamoto walizopitia katika safari yao kuelekea mitihani yao ya taifa ya kidato cha nne kwa mwaka 2020. Moja kwa moja tuweze kuwafahamu majina yao, kisha tuweze kufahamu yale ambayo tumekusudia kuyafahamu ndani ya kipindi chetu hiki. Vinara wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa, mtazamaji mpendwa angependa kufahamu majina yenu kamili. Ningependa kumsikia kila mmoja akimsalimia mtazamaji na moja kwa moja ajitambulishe jina lake ili tuweze kuendelea na kipindi chetu hiki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina naitwa Sabrina Muhammad Mahmud. Nimemaliza mwaka jana form 4 mwaka 2020. Nilikuwa nachukua kombi la science.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Najma Saif Hilal. Nimemaliza kidato cha nne mwaka 2020. Nimechukua kombi ya science.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mariam Isa Ali. Nimemaliza kidato cha nne mwaka 2020 katika shule ya Al-Hikma Girls Secondary School. Nilikuwa nachukua kombi ya science.
Naam, baada ya kuwafahamu vinara wetu wa leo, moja kwa moja sasa tuweze kufahamu njia ambazo walipita mpaka wakaweza kumaliza kidato cha nne katika shule ya Al-Hikma Girls Secondary School. Kabla ya kuelekea huko, mtazamaji mpendwa, nikufahamishe tu vinara hawa hawakuanzia Al-Hikma Girls Secondary, bali walianzia nasari wakaelekea primary mpaka sasa wamemaliza kidato cha nne katika shule hizi hizi za Al-Hikma, kuanzia nasari, primary mpaka sekondari wamesomea katika shule hizi za Al-Hikma. Nimeamua kuwaita vinara kwa sababu ndio wanafunzi ambao kwa mwaka 2020 katika matokeo ya kidato cha nne kwa shule ya Al-Hikma Girls Secondary School, wao ndio walikuwa wanafunzi waliofanya vizuri zaidi kulinganisha na wengine. Wale wengine wamefanya vizuri kwa ujumla wao, lakini si hivyo tu, hawa ndio wamefanya vizuri zaidi. Nikianza na Mariam Isa Ali, yeye ni mwanafunzi aliyemaliza mwaka jana 2020, lakini ni mwanafunzi ambaye alipata division 1 yenye pointi 11. Na Sabrina Mohamed Mahmud, yeye alimaliza mwaka jana 2020 mtihani wake wa kidato cha nne na alipata division 1 yenye pointi 7. Halikadhalika Najma Seif Hilali pia amepata division 1 ya 7 katika mtihani wake wa kumaliza elimu ya sekondari ya kidato cha 4 kwa mwaka 2020. Naam, nikianza na Mariam. Swali la kwanza ambalo ningetamani mtazamaji aweze kujua kutoka kwako. Wewe ni binti wa Kiislamu. Bila shaka umesoma elimu ya sekula, lakini pia umesoma elimu ya dini.
Ndio.
Ni mbinu gani ambazo uliweza kuzitumia kipindi ambacho upo kwenye masomo yako kuhakikisha kwamba una balance elimu ya sekula na elimu ya dini? Kwa sababu wanafunzi wengi wanapofikia labda madarasa ya mitihani, kwa mfano darasa la 4, darasa la 7, kidato cha pili au kidato cha 4, huwa wanakuwa wana vipindi vya jioni katika mashule yao. Sasa katika shule za Al-Hikma, kipindi ambacho wewe upo primary mpaka ukaingia sekondari, mbinu gani hasa ulizitumia katika kuhakikisha kwamba una balance muda wako kuhakikisha kwamba malengo yako unayafikia?
Aya, asante sana kwa swali lako. Kwanza kabisa wakati nilivyokuwa primary ilikuwa manake pale Al-Hikma kuna madrasa. Nilikuwa tukitoka shule naingia na madrasa kabisa. Kwa hiyo nikishasoma masomo yangu ya shule nakuja tena nasoma na Quran, baadaye nikirudi nyumbani kama nina kazi za shule nafanya, na muda vile wa kuamka asubuhi napitia kidogo Quran, ndio nilikuwa natumia hivyo. Na wakati nipo secondary asubuhi ilikuwa kuna mwalimu anakuja anatufundisha. Kwa muda ule wa asubuhi na muda akitoka pale tunakuwa tunapata muda unajisomea. Na muda wa usiku baada ya masomo ya shule ya kawaida tulikuwa tunapata muda tunasoma masomo yetu ya shule.
Nafasi ya juu kabisa ambayo umewahi kuishika kipindi ambacho unasoma ni nafasi ya ngapi, kuanzia mitihani ya ndani ya shule na mitihani ya nje, yani moko na mitihani mingine?
Nafasi ya 4.
Nafasi ya 4. Hiyo ndo ya juu kabisa kuanzia primary mpaka sekondari.
Primary nishawahi kushika ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Okay. Umesema kwamba ulipokuwa unaendelea na masomo yako ulikuwa unaubana muda wako vizuri sana kuhakikisha unasoma masomo yako ya shuleni, lakini pia unasoma masomo yako ya dini.
Ndio.
Labda unaweza ukatuambia kwa kipindi chote hiki ulichosoma umepata kuhifadhi juzuu ngapi ndani ya Qur'ani?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nimemaliza kuhifadhi mashafu nzima.
Mashallah, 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 tabarakallah. Mpenzi mtazamaji, chukua hiyo kwamba licha ya kuwa amekuwa kinara katika masomo yake kuanzia yuko primary mpaka kumaliza sekondari, amebahatika au katika juhudi alizozifanya Mwenyezi Mungu amemjalia kuhifadhi juzuu 30. Ichukue hii mpenzi mtazamaji ya kuwa hata kama mwanafunzi atakuwa anasoma masomo yake ya sekula, basi hii haimzuii yeye kuweza kuhifadhi Qur'ani. Kwa hiyo hii ichukue, na hizi ndizo neema ambazo zinapatikana katika taasisi yetu ya Al-Hikma Foundation kwa wanafunzi ambao wanasoma hapa, bimaana wanapata nafasi ya kusoma masomo ya wizara, wakati huo huo wanapata nafasi ya kusoma dini, hasa kuhifadhi Qur'ani tukufu. Labda unaweza ukatusomea walau aya mbili tatu kutoka katika Qur'ani.
Naam, naweza.
Hebu tusomee, ni kuchagulia au unaweza kuchagua tupande lolote?
Vyovyote unaweza ukanichagulia, naweza nikachagua mwenyewe.
Umehifadhi kwa kuhifadhi kawaida au umehifadhi kwa namba?
Nimehifadhi kawaida.
Umehifadhi kawaida. Mimi naomba unisomee aya za mwisho za Suratul Munafiqun.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون. وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت فيقول رب لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين. ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم.
Naam, huyo ni Mariam Isa Ali. Hivyo ndivyo alivyokuwa akitiririka Suratul Munafiqun aya za mwisho. Na hii ni juzuu ya ngapi ukitokea juzuu amma?
Ukitokea juzu amma, juzu ya 3.
Juzuu ya 3 kwa mtiririko wa Qur'ani, manake hii ni juzuu ya 28, ndivyo?
Ndio.
Iko fikra kwamba mtoto wa kike haperform vizuri kuliko mtoto wa kiume kutokana na muda wake kuwa finyu majumbani, muda wa kujisomea. Kwa mfano mabinti wengi wamekutana na hii changamoto kwamba wakifika majumbani kazi ambazo huwa wanazifanya zinawapelekea kukosa muda wa kujisomea. Changamoto hii kwako ilikuwaje kipindi chako chote cha masomo? Uliwezaje kusoma masomo yako ya shuleni? Uliwezaje kupata muda wa kusoma masomo yako ya dini hususan kuhifadhi Qur'an? Na uliwezaje kupata muda wa kufanya revision ya masomo yako, wakati huo huo kufanya muraja wa Qur'ani mpaka leo hii bado juzuu 30 zipo kichwani?
Kwa upande wangu hiyo ni changamoto kubwa wasichana wengi tunakuwa tunapitia, ila ni mtu mwenyewe tu na kujipangia. Sio kama nyumbani kazi zitakuwepo muda wote, na sio kama ndo utaachiwa kazi nyumbani peke yako. Kazi nyumbani lazima zipo, ila we mwenyewe unavyojipanga na muda wako. Kama utajipangia muda huu mimi nisome masomo ya shule, muda huu nimsaidie mama kazi tofauti za nyumbani, muda huu nasoma Qur'an, ni wewe tu unavyojipanga na muda wako.
Kwa hiyo hii sio kwamba ni changamoto ambayo inawafesi watoto wa kike. Wewe uliweza kupambana nayo kwa kujipanga mwenyewe binafsi, si ndio?
Ni changamoto, ila tunajaribu tu kupunguza ile ukali wa changamoto yake.
Wewe ulikuwa unatumia mbinu gani? Hiko ndicho kikubwa ambacho natamani kukifahamu kutoka kwako.
Kupanga muda tu ndo jambo la muhimu. Kama utajipangia, mimi kuanzia tuseme saa 10 mpaka saa 11 nafanya kazi fulani, kuanzia saa 12 na swali namaliza, napumzika kidogo au nafanya kazi zingine, muda huu nafanya kitu gani, ni kupanga tu muda wako basi.
Kwa hiyo manake changamoto hii kukabiliana nayo ni wewe mwenyewe kujipangilia na sio kusubiria tu mrundikano wa kazi.
Ndio.
Hapo kuna vyombo, kuna chakula cha kupika, kuna kufanya usafi, kuna hivi. Haikuwa kwako big challenge kwa sababu uliweza kupambana nayo kwa kujibana wewe mwenyewe. Nafasi ya mwalimu wako katika kukusapoti wewe mpaka kufikia hapo ulipofika, mwalimu wako alikuwa na nafasi gani, hasa mwalimu wako wa Qur'ani? Kwa sababu wanafunzi wengi wanapofikia madarasa ya mitihani ya kitaifa huwa wanakuwa na vipindi vingi, wanakuwa na vipindi vya kawaida normal classes, lakini pia wanakuwa na remedial program kwa jioni. Mwalimu aliyekuhifadhisha Qur'ani alikuwa na mchango gani katika kuhakikisha kwamba Qur'ani yako haipotei? Yaani hifdhi uliokuwa nayo kichwani haiondoki kutokana na wewe kubanwa na muda katika madarasa ya mitihani.
Ilikuwa ananipangia tu muda, kama muda fulani, mfano vile asubuhi ufanye murajaa kipande fulani, mimi nakuja kukusikiliza. Kama mfano vile baada ya mwezi au baada ya wiki 2 wiki 3, anakuwa ananifanyia kuniuliza maswali. Kwa vile ikanisaidia Qur'an isipotee.
Mashallah. Ni mwaka gani na ulikuwa darasa la ngapi kipindi ambacho ulikuwa ndio umekamilisha kuhifadhi Qur'ani juzuu zote 30?
Ilikuwa ni mwaka 2015 na mwaka huo nilikuwa darasa la 6.
Mashallah, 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 tabarakallah. Ipi nafasi ya mzazi katika kuhakikisha kwamba aliweza kukusaidia na kukuunga mkono mpaka hapo ulipofika? Mchango wake hasa ulikuwa ni upi mpaka wewe ukafikia kuhifadhi juzuu zote 30?
Kwa upande wa wazazi wangu walikuwa wananipa support sana, kwa sababu walikuwa wanahakikisha kila kitu ambacho nataka nakipata, kama vile mahitaji ya kawaida ya nyumbani napata. Kwa hiyo mimi ilinisaidia kuona kama wazazi wangu mimi wananijali na wanapenda maendeleo yangu. Kwa hiyo nilipata moyo na nikawa nafanya jitihada kutokana na ile support walikuwa wananipa.
Mashallah, uliwahi kushiriki mashindano ya Qur'ani?
Ndiyo,
Ulishiriki juzuu ngapi na juzuu ngapi?
nilishiriki juzu 20,
Juzuu 20. Ulishika nafasi ya ngapi?
nafasi ya pili.
Mashallah, nafasi ya pili. Hiyo ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa 2016,
Mwaka huo huo ambao ulikuwa ndo umekamilisha kuhifadhi juzuu 30.
mwaka wa mbele yake.
Kwa nini sasa ukashiriki juzuu 20 wakati wewe umeshahifadhi juzuu 30 zote?
Basi tu ndo mapendekezo ya walimu wangu, walipendelea mimi nishiriki juzu 20.
Mimi natamani kusikia kutoka kwako malengo yako ya kuhifadhi Qur'ani yote, lakini pia natamani kufahamu malengo yako ya wewe kusoma masomo haya ya sekula. Lakini kabla hujatuambia malengo yako, utukumbushe combination ambayo unasoma na pia utuambie target zako. Unafikiria huko siku za usoni unatamani kuja kuwa nani?
Kwa nilivyomaliza kidato cha 4 nilikuwa nachukua combination ya science, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amenijalia combination yangu imebalance vizuri. Yaani combination yote ya science nataka kuchukua naweza kuchukua. Ila mimi nimependelea zaidi kuchukua PCB kwa sababu baadaye malengo yangu nataka kuja kuwa daktari. Ndio maana nikaamua nichague PCB, na inshallah Mwenyezi Mungu akiniwezesha siku moja nitakuja kunikuta Dr. Mariam.
Insha Allah, siku moja mpenzi mtazamaji utakuja kukutana na Dr. Mariam insha Allah. Na upande wa masomo ya dini, nini hasa malengo yako, mchango wako baada ya kuwa umeshahifadhi Qur'ani juzu 30, unaendelea kusoma masomo ya dini, nini ambacho unafikiria au ulifikiria kukiweka kama malengo yako kwa hiko ambacho unaendelea kujifunza? Ushahifadhi juzuu 30 na unaendelea kusoma masomo ya dini, nini malengo yako hasa katika kile ambacho utakuwa umejifunza kwa upande wa dini?
Malengo yangu, na sasa hivi nishaanza kidogo nahifadhisha watu wengine nyumbani kule, na inshallah Mwenyezi Mungu akinijalia kama itawezekana naweza hata nikafungua madrasa au nikajitolea kufundisha sehemu Qur'an ili niwasaidie, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, bora wenu ni yule atakayejifunza Qur'an halafu akafundisha na wengine. Kwa alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia mimi nishajifunza, sasa hivi nataka nijitolee kufundisha na wengine.
Khairukum man taallama alqur'ana wa 'allamahu. Hiyo ndiyo hadithi ambayo Mariam anatuambia hizo ni katika malengo yake ambayo amejipangia baada ya kuwa ameshaisoma Qur'ani na masomo mengine. Anafikiria siku moja kufungua madrasa ili kile alichojifunza yeye aweze kuwafundisha na wengine, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mbora wenu ni yule aliyejifunza Qur'ani kisha akaifundisha. Nihamie kwa kinara wetu wa pili, si mwingine ni Sabrina Mohamed Mahmud. Sabrina, tuelezee kwa uchache safari yako ya masomo tangu ulipokuwa nasari na ulipoingia primary na hivi sasa umeshakamilisha elimu yako ya sekondari kwa kidato cha 4. Kwa ufupi, safari yako ilikuwaje kwa upande wa mafanikio? Ulifanikiwa kwa kiasi gani? Tuanze katika masomo ya wizara au wengine wanapenda kuyaita masomo ya secular.
Bismillah, alhamdulillah. Asante sana mtangazaji kwa swali lako zuri. Nimepata kufanikiwa kusoma katika Al-Hikma Foundation toka nursery, primary na secondary. Nimepata mafanikio ya kukutana na walimu wazuri katika taasisi hii walionipa support katika kila kona, walikaa wakanihimiza, wakanipa advice mbalimbali, Wakaniambia usikate tamaa, kama motto wetu inavyosema, never lose hope. So alhamdulillah rabbil alamin, nimepata kushika nafasi nzuri toka nilivyoanza Al-Hikma Foundation.
Nafasi nzuri, unaposema nafasi nzuri ni ipi? Nafasi nzuri kwa kuiandika, labda darasani mlikuwa 54, wewe 53. Unajua 53 ukiandika inaonekana vizuri, ile tano inageukia kushoto, ile tatu inageukia kulia.
I mean academically nafasi nzuri kama ya kwanza, na mara mara nikiteleza kidogo ya pili
Nafasi ambazo umewahi kushika tangu ukiwa nursery, primary mpaka sekondari, nafasi zipi ambazo uliwahi kushika?
na sekondari.
Yaani ya mwisho kuliko zote uliwahi kushika nafasi ya ngapi?
Ya pili
Kwa hiyo maanake hukuwahi kushuka nafasi ya tatu, ya nne, ya tano.
hapana.
Mashallah, hayo ni mafanikio makubwa sana.
Alhamdulillah.
Labda katika safari yako unahisi tukiacha kushika position nzuri katika hizo, kukutana na walimu wazuri, mafanikio gani hasa mengine ambayo unahisi uliyapata kupitia safari yako ya masomo?
Nimepata mafanikio ya kupata elimu ya dini alhamdulillah.
Mashallah. Katika elimu ya dini ni masomo gani hasa ambayo ulijifunza kipindi ambacho upo shuleni?
Lugha ya Kiarabu kidogo, elimu ya dini ya Kiislamu pia kama topic kwa lugha ya Kiswahili ili tupate kuelewa zaidi. Tumepata kujifunza tafsiri mbalimbali za Quran. Kwa hiyo imenisaidia alhamdulillah, imeniongezea imani juu ya kumwamini Mwenyezi Mungu kuwa yupo na yeye ndiye mwenye uwezo na tutegemee chochote kutoka kwake.
Tukisema kwamba umesoma elimu ya dini, umepata pia kusoma elimu ya sekula kupitia safari yako ya masomo. Naamini katika elimu ya dini ya Kiislamu mmesoma somo la tauhidi, ndivyo sivyo?
Ndiyo.
Tauhidi imegawanyika katika vigawanyiko vingapi?
Katika matapo makuu matatu:
Matatu. La kwanza,
Tauhid uluhia, Tauhid rububia, Tauhid asma wa sifat.
la pili, ya tatu. Nini maana ya tauhid rububia?
Ni kumpokesha Mwenyezi Mungu katika uungu wake.
Mashallah, shukran sana. Hizo ni miongoni mwa mafanikio ambayo umepata katika safari yako ya masomo. Labda ningependa kufahamu au mtazamaji wetu angependa kufahamu changamoto ambazo umeweza kuzipitia katika kuifikia target yako ya masomo. Changamoto gani hasa unahisi hizo zilikufanya wewe uweze kustuck baadhi ya maeneo, na mbinu gani mbadala uliweza kuzitumia katika kuhakikisha kwamba unafikia malengo yako?
Changamoto kuu niliyokutana nayo ilikuwa ni wakati niko form 3 ambapo format ya NECTA ilibadilika kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyoona wale form 4 wenzangu walikuwa wanahangaika, wanasema format imebadilika, alafu mtihani wao wa NECTA unakaribia, pia format imebadilika, imekuwa competent based, yani inapima uelewa wa mtu. Pale ambapo nilipoona darasa la NECTA linakaribia form 4, nikawa nakaa nawaza wenzangu walikuwa unaonea hadi huruma, wanahangaika. Format ilikuwa imebadilika, NECTA yao inakaribia. Kwa hiyo ikawa inapima uelewa wa mtu. Mitihani ya nyuma ilikuwa iko tofauti kidogo. Kwa hiyo huna sehemu ya kurifaa, huna sehemu ya kukaa, pengine ukakaa ukajiuliza wewe mwenyewe maswali. Kwa hiyo ikawa mpaka tusubiri wao wafanye NECTA tuone mtihani wao wa NECTA watatungaje.
Unadhani changamoto gani hasa zilikukuta katika kufikia malengo yako kwa upande wa masomo yako ya science? Kwa sababu masomo ya science yana theory na yana practical.
Practical.
Challenge zipi ambazo ulikutana nazo kwa upande wa masomo yako ambayo ulikuwa ukiyafanya practical?
Kipindi niko form 2 kuna watu wanakupa advice, una seek advice kutoka kwao. Nikiingia form 3 unaona nitachagua kombi gani na kwa nini unanihimiza nichague kombi hilo. Kuna baadhi ya watu wakatokea wakasema kombi la science ni ngumu, sasa si yani kombi ambayo ni nzuri sana kwa wasichana, kwa sababu pengine unataka kuwa dokta inachukua miaka. Kuna kitu ambacho lazima msichana apitie ambayo ni ndoa.
Kwa hiyo kidogo itakuwa changamoto. Yaani wasichana wengi wanaochukua kombi la science, wengi wao wanaishia katikati. Kwa hiyo ikakaa nikawa nafikiria kidogo, sijui nihamie business, sijui nikasema hapana. Kila kitu kina uwezekano, kama jambo hili ni la kheri, Mungu inshallah ataniongoza.
Practically ukiwa huko laboratory, vitu gani ambavyo unahisi vilikuwa kwako ni challenge kubwa wakati mna perform zile practicals mbalimbali?
Challenge kuu ilikuwa ni vifaa. Vifaa ambavyo kuna vifaa vingine havipatikani kama microscope ni adimu sana kupatikana. Kama shule hii yetu Al-Hikma ina moja. Kwa hiyo hiyo moja yenyewe mpaka mkae mfundishe mwelekeze wote kwa ujumla. Kuna wengine hawatopata kuelewa.
Unadhani zingelikuwa nyingi kwako ndo ingekuwa rahisi
Ingekuwa ni vizuri.
kujifunza? Eh? Labda ungetuelezea ugumu wake upoje? Ugumu wake ni idadi, ugumu wake ni yenyewe kujifunza ni ngumu.
Idadi yake ni matatizo yake ni idadi yake. Ni moja, mwanafunzi anatakiwa shule nzima inatumia hiyo hiyo moja. Kipindi ambacho sisi tuko madarasa ya nyuma hatujafika form 4 ndio darasa ambayo inapewa priority kubwa katika practical. Kwa sababu huwezi ukatolewa mtihani wa NECTA wa form 2 ukaambiwa ufanye practical. Kwa hiyo kidato cha 4 ndio walikuwa wanapewa priority sana katika kutumia masala ya maabara. Hivyo ulivyokuwa uko form 1 unachoroa tu mchoro wa microscope pale, unawekewa tu, umemaliza hiyo. Yaani theory based ilikuwa sana.
Labda katika safari yako ya masomo, unaizungumziaje challenge ya marafiki? Marafiki wana changamoto gani katika kufikia malengo yako?
Shule ni miongoni mwa eneo ambalo inakutanisha watu wengi kutoka maeneo mbalimbali, makabila mbalimbali, nchi mbalimbali. Kwa hiyo ukikaa unaweza kukutana na rafiki mzuri mwenye adabu ambaye anaweza hata kukushawishi wewe katika uzuri wake. Pia vile vile kama vile kila kitu kina advantage yake na disadvantage yake, unakutana na mtu ambaye anakuharibu tuseme. Anakupa advice mbaya, anakushawishi. Subiri, tusisome, njoo tupige story tu. Usisome, usimsikilize mwalimu, utarudia tu baadaye kufika nyumbani. Unakutana na watu kama hao. Kwa hiyo ni changamoto kubwa pia.
Okay. Unadhani solution ya changamoto kama hii ambapo wewe tayari umeshamaliza kidato cha nne, una lipi la kuambia wadogo zako ambao umewaacha sasa hivi ni kidato cha nne na madarasa ya chini, ili waweze kupambana na hiyo changamoto, yapi wayafanye?
Na kwanza ningependa kuwashauri wadogo zangu kuwa wao wenyewe wajitathmini, wakae na wachague marafiki wazuri. Wakae wahusiane wenyewe kwa wenyewe, kuwa kama muda huu ni muda wa kukaa na marafiki, ni muda wa kustarehesha kidogo akili, unakaa naye kama break time vile. Muda wa darasani ni muda wa darasani, muda wa kusoma ni muda wa kusoma. Watofautishe haya mambo.
Okay. Shukrani sana. Una lipi la kumwambia mwanafunzi ambaye haijui Al-Hikma Nasar, haijui Al-Hikma Primary, haijui Al-Hikma Girls Secondary School? Yapi ambayo anayakosa kwa upande wa taaluma?
Kusema kweli anakosa mengi. Mi mwenyewe nimepitia, nimesoma nursery, nimesoma primary, nimesoma secondary. Ingawa kuna changamoto chache, lakini mafanikio ni makubwa zaidi. Kwa hiyo ningependa kumshauri aje Al-Hikma. Al-Hikma ni taasisi nzuri, ni foundation nzuri, inalea watoto katika malezi ya Kiislamu. Pia inafanyisha mtoto asikate tamaa na inafaulisha vizuri pia kama wanavyoona katika matokeo.
Naam, hivyo ndivyo anavyomaliza kinara wetu wa pili Sabrina Muhammad Mahmud ambaye amemaliza kidato cha nne mwaka 2020 katika shule ya Al-Hikma Girls Secondary School. Na moja kwa moja sasa tuelekee kwa kinara wetu wa tatu ambaye kinara wetu siku hii ya leo si mwingine bali ni Najma Seif Hilali. Najma,
Naam.
bila shaka umesoma Al-Hikma Primary, umesoma Al-Hikma Girls Secondary na umemaliza kidato cha nne vizuri kabisa, salama salimini.
Ndio.
Safari yako ya kitaaluma ukiwa primary, ukiwa sekondari, mpaka umemaliza. Kipi hasa unahisi hiki nimenufaika nacho au nimefaidika nacho kutokana na safari yangu hii ya masomo, upande wa masomo ya sekula na upande wa masomo ya dini?
Naam, shukrani kwa swali zuri. Katika kusoma nimepata mafanikio mengi. Yaani shule inafundisha vitu vingi, tunasoma mambo ya secular, tunasoma na mambo ya dini. Yaani inafundisha vizuri, tumepata mafanikio mengi, yani mtu unapata kusoma masomo mbalimbali ya science, masomo mengi. Na pia mwanafunzi anajengwa confidence, aweze kujieleza mbele za watu. Kama katika assembly tunafanya morning speech asubuhi. Na katika masomo ya dini tunasomesha Quran kila siku asubuhi, lazima msome Quran kwanza alafu ndo muingie darasani. Na Islamic tunasoma darasani, tunasoma mambo mengi.
Mashallah, hiko ndicho ambacho umefaidika nacho. Bila shaka Najma, wewe pia umesoma combination ya science. Una lipi la kuwaambia wanafunzi ambao hawakusoma masomo ya science kwa kuhofia tu kwamba ule usemi unaosema kwamba masomo ya science ni magumu? Una lipi la kuwaambia?
Ni kweli nimesoma masomo ya science na watu wengi pia wanasema hivyo kwamba masomo ya science ni magumu. Lakini kiukweli hamna somo rahisi. Inategemea tu na juhudi yako. Unafanya jitihada vipi? Hata ukisoma unasoma arts lakini pia nayo ina ugumu wake. Kwa mtu ni kujitahidi tu na kuomba Mungu, Allah anakufanyia wepesi inshallah.
Unazungumziaje changamoto mtoto wa kike yani akiwa anasoma day school? Changamoto hii unaizungumziaje kumlinganisha na mtoto wa kike ambaye anasoma boarding school?
Hiyo kweli ni changamoto kwa sababu ikiwa nyumbani unapata changamoto nyingi, na ukiwa shule inategemea na shule, yani shule itakuhandle vipi. Kama shule zingine wanawake wanathaminiwa, yani mnapewa malezi mazuri, mnapewa muda wa kujisomea. Lakini pia hata ukiwa nyumbani ni mwenyewe tu kupanga ratiba yako vizuri. Unapanga muda huu nifanye kitu fulani, muda huu nifanye kitu fulani, unaweza ukafanikiwa.
Ni mbinu gani hasa ambazo ulizitumia kwa kipindi chote hiko ambacho wewe umeweza kusoma hadi kufikia kumaliza kidato cha nne, lakini sio kumaliza tu bali kuweza kupata division 1 yenye pointi 7, kwa maana kwamba una A za masomo yote. Mbinu gani hasa uliweza kuzitumia ili kufikia lengo hilo?
Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa. Lakini mbinu kubwa nilokuwa natumia ni kufanya group discussion. Yani mnafanya group discussion kwa pamoja, kila mmoja anatoa idea yake, yani pale nahisi kama mtu anakuwa anaelewa vizuri. Au mbinu nyingine kuwafundisha watu. Yani mtu ukiwa unajitolea kuwafundisha watu, inakuwa vitu unavyowafundisha yani una gain more. Unapata vitu vingine, unaweza ukamfundisha mtu, unakuwa unavishika haraka, unaelewa zaidi, ndio kama hivyo.
Unamwambiaje yule mwanafunzi ambaye akiwa shuleni yeye ni mbinafsi, anachokijua yeye ni yeye tu, yani hana mpango wa kuhakikisha kile anashare na mwenzake? Lipi unamwambia mwanafunzi mwenye tabia ya aina hiyo?
Mwanafunzi mwenye tabia kama hiyo siku zote yani ni mara nyingi huwa hawafanikiwi. Na pia yani anakosa vitu vingi kwa sababu kila mtu Mungu anavyomuumba ana kitu chake. Yani kila mtu ndo anacho. Kwa hiyo vile mkishare unapata kupata vitu vingi. Lakini ukiwa unafanya peke yako peke yako, ulichokuwa nacho utabaki kuwa nacho. Lakini ukishare na wenzako utapata vitu vingi. Kwa hiyo namshauri au nawashauri wanafunzi wenzangu wote waweze kujitolea, kushirikiana, kufundishana, kukaa kwa pamoja kama hivyo.
Naam, nini hasa malengo yako ya baadaye baada ya kusoma masomo ya science? Unategemea kuwa nani inshallah?
Malengo yangu baadaye nataka niwe dokta, lakini nataka ni specialize sana kwa dokta wa kina mama. Yaani ndo kama tunavyofahamu wakina mama sana wanapata shida wakiwa hospitalini, na dini inavyosema kama hivyo wanawake washughulikie na wanawake wenzao kama hivyo. Kwa hiyo ndo kama hivyo tunataka kujitolea ili kuwasaidia wanawake wenzetu.
Naam, mpenzi mtazamaji, hapa nina madaktari hawa. Nina madaktari watatu, nina Dr. Mariam, nina Dr. Sabrina, lakini pia nina Dr. Najma ambaye yeye ameweka wazi kwamba inshallah Mungu atakapomjalia, atakapomaliza masomo yake, basi udaktari wake yeye anataka aufanye maalum kwa ajili ya matatizo ya kina mama, kwa sababu yeye anaiona hiyo ndiyo changamoto kubwa. Na hii, mtazamaji wangu mpendwa, ni changamoto kubwa kweli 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 kweli, kwa sababu watu wengi wanapokwenda kupata matibabu mtu anakuwa hayuko comfortable ikiwa atakuwa ni mwanamke alafu anapata matibabu kutoka kwa daktari wa kiume, na hii imekuwa watu wengi wanaizungumza. Inshallah tuwaombee dua vinara wetu hawa waweze kufikia malengo yao haya na waweze kutusaidia sisi kama Waislamu, sisi kama Watanzania, sisi kama wanadamu wenzao kwa ujumla. Najma, nikiendelea kukuuliza upande wa changamoto, unazungumziaje changamoto ya watoto wa kike kutumia mitandao ya kijamii ikiwa kama ni changamoto ambayo wengi wao pengine huwa ni sababu ya kuwapotezea muda?
Naam.
Hii kwako ni changamoto au si changamoto, matumizi ya mitandao ya kijamii wakati ukiwa unasoma?
Kiukweli upande wangu, yani sipendelei sana kutumia mitandao ya kijamii, na hata kipindi nasoma, yani alhamdulillah wazazi wangu walikuwa hawaniruhusu. Kwa hiyo imekuwa kama ni faida kwangu. Yani sipendi sana. Kwa hiyo imenisaidia kuepuka na changamoto hiyo.
Unadhani kwa ulimwengu tuliokuwa nao hivi sasa, liko wazi, mitandao ya kijamii hakuna asiyeijua. Unadhani kama ataweza kuitumia vizuri haiwezi kuwa ni sababu ya yeye kumkwamisha, au kama ataitumia vizuri inaweza ikawa ni sababu ya yeye kufikia malengo yake?
Kama ataitumia vizuri inaweza ikamsaidia. Inaweza, manake sasa hivi hata kusoma unaweza ukatumia mitandao ukapata vitu vingi. Kwa hiyo inategemea na matumizi yako. Ukitumia vizuri unaweza ukafanikiwa.
Okay, unazungumziaje msaada wa teknolojia hasa kwa upande wa huduma ya internet katika kufikia malengo yako ambayo umeyafikia hivi sasa? Je, katika safari yako ya masomo uliwahi kutumia internet kama source ya kuweza kupata material mbalimbali?
Ndiyo, niliwahi kutumia na tunatumia sana. Yaani kuna vitu vingi unapata, vitabu vingi unapata kupitia internet. Inasaidia sana.
Okay. Mzazi ana nafasi yake kusimamia malezi yako, chakula chako, ada yako na kila kitu chako kwa ujumla upande wa malezi. Mwalimu nafasi yake yeye ni kuhakikisha kwamba maadili yako hasa ukiwa katika mazingira ya shule au nje ya shule unakuwa umesimama vizuri. Nafasi yako wewe kama mwanafunzi katika kushirikiana katika hawa watu watatu, mzazi, mwanafunzi mwenyewe wewe pamoja na mwalimu. Nini hasa ambacho kinaweza kufanyika na kikaleta tija katika ushirikiano wa watu hawa watatu kuhakikisha kwamba malengo ya kitaaluma yanafikiwa, malengo ya kimaadili, malengo ya kidini pia yanafikiwa?
Katika uhusiano huo ni vizuri mkawa pamoja yani. Kila mnachofanya mwalimu, mzazi na mwanafunzi mnafanya kwa pamoja, au mzazi na mwalimu wanakuwepo pamoja. So kila kitu mzazi anamwachia mwalimu au mwalimu akawa mambo mengine hayafanyi. Kwa hiyo hapo lazima kuwe na umoja.
Swali la mwisho, kwa nini umechagua science na hukuchagua masomo ya sanaa wala biashara?
Nimechagua science kwa sababu yani ni pana, ina vitu vingi. Kwa hiyo unaweza ukajiamulia mwenyewe baadaye unataka kuwa nani. Yani ni pana, ukichagua business wala au arts, ni yani utakaochagua ndio itabidi hicho hicho usome. Lakini science iko pana sana, ina vitu vingi, unaamua mwenyewe unachokitaka.
Okay, shukrani sana mpenzi mtazamaji wa Kishki TV. Leo nilikuwa na vinara watatu katika kipindi chetu maalum kabisa kilichokwenda kwa anwani ya Wajue Vinara wa mwaka 2020, na siku hii ya leo nilikuwa na vinara watatu. Wa kwanza alikuwa ni Mariam Isa Ali, na wa pili alikuwa ni Sabrina Muhammad Mahmud, wa tatu alikuwa ni Najma Seif Hilali, ambapo hawa ni wanafunzi waliomaliza katika shule ya Al-Hikma Girls Secondary School kwa mwaka 2020, na mashallah wamekuwa ni wanafunzi waliopata kushika nafasi za juu tangu wakiwa nasari, primary mpaka wamemaliza kidato cha nne kwa mwaka huu ambao wamemaliza. Mengi umepata kuyasikia kutoka kwao, tukianzia upande wao wa changamoto ambazo walipitia katika safari yao ya masomo, lakini pia faida ambazo wameweza kunufaika nazo katika safari yao ya masomo, especially katika vituo vya Al-Hikma Foundation, yani Al-Hikma Nursery School, Al-Hikma Primary School na Al-Hikma Girls Secondary School. Hivyo ndivyo ambavyo tumeweza kukuletea katika kipindi hiki. Ni kuase tu mpenzi mtazamaji, hasa mzazi, kwa yale ambayo umeweza kuyasikia ni machache sana kulinganisha na yale ambayo yanapatikana ndani ya taasisi ya Al-Hikma katika vituo ambavyo inatoa elimu kupitia kwavyo, hasa upande wa tahfidh, upande wa sekula na upande wa masomo ya dini kwa ujumla. Hivyo basi tumia fursa hii kuwaleta watoto wako katika shule hizi ili uweze kupata yale ambayo kwa leo umeweza kuyasikia kwa uchache kabisa. Nikusisitize tu mpenzi mtazamaji, popote unapotutazama hivi sasa, kama ulikuwa hufahamu, sisi tunapatikana kupitia YouTube channel yetu ya Kishki Online TV, ambapo tunakuasa tu usiache kusubscribe akaunti hii. Pia usisahau kuweka alama ya kengele on, yani alama ya notification, ili uwe wa kwanza kuweza kuyapata haya na mengineyo yatakayokuwa yanajiri kupitia chaneli yetu hii. Niliyekuwa nikikuletea kipindi hiki maalum si mwingine bali ni mtangazaji wako Yahya Toitin, Kishki TV, nuru ya dini yako.
Kishki TV, nuru ya dini yako.